Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 12 2020, Wizara ya Maliasili na Utalii wamesema kwamba wanataka kuzungumza. Basi twende tukawasikilize ni nini hasa wanataka kuzungumza siku ya leo.
Swala la sekta ya umma na sekta binafsi kufanya kazi pamoja sio swala la kuchagua, ni swala la ulazima. Sekta binafsi inaweza ikafanya kazi kwa kuwezeshwa na sekta ya umma, lakini pia sekta ya umma inahitaji sekta binafsi ifanye biashara ili kusudi sekta ya umma nayo iweze kufaidika ikiwa katika swala zima la kukuza uchumi. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa TCT, ninashukuru sana na ninafarijika sana kwa tukio hili la leo ambapo sekta ya umma na sekta binafsi kwa mara nyingine katika sekta hii ya utalii na ukarimu tunakwenda kuidhihirishia dunia, tunakwenda kudhihirishia taifa kwamba tunataka kufanya kazi pamoja. Sekta ya utalii inaweza kuwa na sheria nyingi sana zinazosimamia sekta ya utalii, na kutokana na asili ya sekta ya utalii ambayo inatokana na ile asili ya utalii wenyewe kwamba mtalii anapokwenda kwenye nchi fulani au kwenye eneo fulani anatumia huduma mbalimbali. Huduma hizo mbalimbali anazotumia mtalii zinazalishwa na viwanda tofauti tofauti. Mtalii anahitaji huduma ya malazi, hiyo ni sekta ndogo ya malazi. Mtalii anahitaji chakula, hiyo ni sekta nyingine. Mtalii anahitaji usafiri, hiyo ni sekta nyingine. Mtalii anahitaji kununua bidhaa mbalimbali kama zawadi, hiyo nayo ni sekta nyingine. Kwa hivyo hakuna hata siku moja mafanikio kwenye sekta ya utalii yakapatikana kwa sababu tu kuna sheria. Sekta ya utalii inafanikiwa kwa sababu kuna mazungumzo ya kila mara yaliyopangwa, sio panapohitajika. Ni mazungumzo ambayo yamewekewa muundo mahususi ambayo yanaendelea kwa utaratibu maalum ili kuhakikisha kwamba sekta ya umma inafanya biashara, kwa maana ya kwamba inawezesha sekta binafsi kufanya biashara ili nayo iweze kufaidika na swala zima la kuendeleza nchi. Hivyo basi tukio hili la leo ndio linakwenda kutafsiri kitu ambacho tunaenda kukifanya, kuweka utaratibu maalumu rasmi ambapo tunaenda kutiliana saini makubaliano ya kufanya kazi pamoja baina ya TCT na wizara kwa kupitia utaratibu huu wa mazungumzo ambayo ni rasmi, ambayo yanaitwa Public Private Dialogue Platform.
Sisi vyama ambavyo vinashughulikia aina mbalimbali ya utalii hatutaki kulumbana na serikali. Sisi tunataka tuiambie serikali ituelewe, na ikisha tuelewa matokeo yake ni kama haya ambayo tunakuja kusaini kukubaliana. Serikali na sekta binafsi ni kitu kimoja, na ukweli ni kwamba kwa kuelewana tunasonga mbele, tusipoelewana hatuendi mahali popote. Na sisi tuko tayari kwa niaba ya taasisi yetu ya Shirikisho la Vyama vya Utalii, tuko tayari kuweka mkono, na sio mkono peke yake, hiyo ni kwa maandishi, lakini hata kwa vitendo. Na sisi tunaomba ushirikiano wako kama tulivyokuwa tumekubaliana kwenye maandishi yetu.
Sekta ya utalii kwa kiwango kikubwa sana ni sekta ambayo inaendeshwa na sekta binafsi, na sisi kama serikali ni watu ambao tunatoa miongozo, sera, sheria na taratibu za kuendesha sekta hiyo. Lakini ili iweze sekta kufanya vizuri ni lazima sisi na sekta binafsi tuwe tuna utaratibu ambao utakuwa unaongoza majadiliano yetu. Pale ambapo tunakuwa na tatizo, sisi pamoja na wenzetu wa sekta binafsi tuwe tunakaa na kujadiliana na kuangalia namna gani ambayo Tunaweza kutatua yale matatizo na kuhakikisha kwamba sekta yetu inaendelea kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi wetu.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, hao ni wahusika kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii ambao wamezungumza vitu vingi sana. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.